Basi tutaenda kufungua Biblia yetu, tutaenda kufungua kitabu chetu cha Wafilipi, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi.
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu,
mambo yote yaliyo ya kweli,
mambo yote yaliyo ya kweli,
yoyote yaliyo na staha,
yoyote yaliyo na staha,
yoyote yaliyo ya haki,
yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi,
yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza,
yoyote yenye kupendeza,
yoyote yenye sifa njema,
yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote,
ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa yoyote,
ikiwapo sifa yoyote, yatafakarini hayo, ikiwapo sifa njema yoyote.
yatafakarini hayo.
Haleluya!
Amen.
Sisi kama Wakristo, Mungu hajatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kwamba mambo ya kutafakari ameyaweka wazi. Si kila jambo ni la kutafakari, si kila jambo ni la kuwaza na kulichukulia kwamba ni jambo la kuliamua. Ni baadhi kama yeye anavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa kutafakari maana yake ni kuchagua kitu cha kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari ni kuchagua kitu cha kuwaza, alafu unakiwaza kile kitu. Unapokiwaza kinakwenda kuzalisha maneno ama neno. Kikiisha kuzalisha neno, kinazalisha matendo, na kikiisha kuzalisha matendo, kinazalisha mazoea. Kikiisha kuzalisha mazoea, kinatengeneza ama kinajenga tabia, na hiyo tabia ikiisha kujengeka inakuwa ni utamaduni ama desturi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kinaanza kwenye kutafakari. Ni kitu gani wewe unachokichagua kukitafakari katika maisha yako? Na hicho kitu lazima kitakubadilisha, kitakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe.